Zaburi ya 25 mstari wa 2 hadi wa 3. Mara ya mwisho, Zaburi ile ya 25 2 hadi 3. Biblia inasema hivi: Ni wewe ninayekutumainia, ee Mungu wangu, usiniache niaibike, wala usiache adui zangu wakanishinda. Kamwe hakuna hata mmoja anayekutegemea atakayeaibishwa, bali wataaibishwa wafanyao hila bila sababu. Turudie tena. Ni wewe ninayekutumainia, ee Mungu wangu, usiniache niaibike, wala usiache adui zangu wakanishinda. Kamwe hakuna hata mmoja anayekutegemea atakayeaibishwa, bali wataaibishwa wafanyao hila bila sababu. Kaa. Mwambie jirani yako, Bwana ataondoa aibu asubuhi ya leo.
Bwana ataondoa aibu.
Hiyo sio sauti ya mtu mwenye tumaini. Sema Bwana ataondoa aibu asubuhi ya leo.
Bwana ataondoa aibu asubuhi ya leo.
Simama, simama hapo, mfuate mtu mmoja, mwambie Bwana ataondoa aibu asubuhi ya leo.
Bwana ataondoa aibu asubuhi ya leo.
Wazazi fulani kwenye nchi moja walikuwa na kijana wao mdogo, wakaamua kumwacha mjini ili aweze kutembea. Watoto wa sasa hivi wanasema hangout, lakini akasema mnishushe hapo mjini, nitatembea tembea. Baada ya muda kidogo, marafiki wa yule kijana wakaja wakasema, hapana, twende tukaangalie sinema ambayo inaitwa Kufa kwa Nguvu, Die Hard. Wakaenda kuona sinema, walikubaliana na wazazi. Baada ya masaa 2 wakutane. Wazazi waliporudi wakamuuliza mtoto wao, how was the day? Akasema it was good. Ulienda wapi? Hakuongea habari ya sinema, lakini akiwa ndani ya gari akawa anaona aibu kwa sababu ya tukio lile. Kuna aina mbili ya aibu. Ninalotaka kusema asubuhi ya leo ni shame, lakini aina ya pili ni guilt. Guilt ni ile umefanya jambo alafu unajisikia vibaya, inakutokea. Lakini shame ni huo umefanya au hujafanya, unapata aibu. Are we together?
Amen.
Bwana atakuondolea aibu asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika dunia leo aibu, shame ina nguvu kubwa. Ndio maana unaona watu wanajiua, kwa sababu nguvu ya aibu ni kubwa mno. Sasa hivi kwenye dunia hii kuna mashambulizi ya kiroho na kimwili yanayosababisha aibu. Watu wanapata depression. Wakishapata aibu wanasikia mfadhaiko. Lakini nimesema aibu sio lazima umekosea. Siku moja nilikuwa naendesha gari, maishani mwangu huwa sipaki mtu zaidi ya familia yangu. Kwa hiyo nikafika mahali panaitwa Uyole, nikawa nanunua ndizi na matunda mengine. Napenda sana kubeba vitu kwenye gari, sio watu. Lakini hii sitakwambia leo, hutanielewa. Lakini nitakwambia siku nyingine kwa nini ukipakia mtu kwenye pikipiki au baiskeli au gari ambaye ana roho nyingine atakuletea matatizo. Sasa hiyo tuiache. Yule mtu akaja dirishani, alikuwa na shida, alikuwa saa 12 jioni, akasema bonge, naomba lifti. Kwa alikosa lifti kwa sababu kwanza alinifanya nisikie aibu. Lakini ukiwa mwembamba pia wanasema kaone aka katakuwa kana ukimwi aka au akali au akashibi. Mwili ni tatizo linaloweza kuleta aibu. Wakati mwingine tu unatembea wanasema angalia anavyotembea. Na ndio maana wadada wakiona wavulana wamesimama, anajiuliza kwanza kama kwenye pochi kuna kioo, anachukua, anajiangalia, anafanya hivi kidogo, lakini anatembea akisema hey, kwa sababu anaona aibu. Lakini hizi aibu sio kwamba umekosea wewe, ila tu nature inasababisha watu wakujaji.
Amen.
Mavazi uliyovaa, wamama huko Mbeya sisi ni hatari.
Mtoto akivaa suruali kosa, akivaa sketi kosa, sijui wanataka vae nini, kwa sababu haya wanaosema sijui shangazi sijui kaenda wapi, wale wanashikilia madera, sijui akishikilia huku mara ashikilia huku mara ashike sahani mara ashike ungo, ndio maana chakula kihivi huko mbele, kwa sababu yule mtu ashike nguo mara tatu na yeye mwenyewe hangaika na kupika. Lakini yote haya yanasababisha shame kwenye maisha yetu.
Amen.
Aibu zinakuja tu kwenye maisha yetu, hata hazitegemei wewe umefanya nini kwa ajili ya kupata ile aibu, inajileta yenyewe. Unaanza kujisikia vibaya. Kwa Kiingereza tunasema you are wrong while is not related to the behavior without done anything. Are we together, Mwalimu Goodluck?
Amen.
Ndio wenyewe walimu tena, watoto wakiwaona anakumbuka assignment. Wakati wewe saa hiyo uko tu normal, lakini anaona huyu mwalimu anaruka ukuta, kosa la pili. Lakini aibu tu inakuja kwenye mwili wake. Wengine wamezalia nyumbani wanaona aibu. Bwana atakuondolea aibu asubuhi ya leo. Hata kama umeolewa kwenye ndoa ya mke wa tatu, don't worry. Yesu angalia.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Oh, yule ameolewa kwenye mume wa mtu, yule ameolewa alitaka kuolewa na simba. Ndio ameolewa na huyo, hata kama na wake sita sawa. Yeye sio tatizo lake. Yeye ameolewa